Wetu ambaye ni Evangelist Wycliffe anakuja kutufungulia na neno. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tayari kusikiliza neno? Tuko tayari. Tunataka tupigie Yesu shangwe na vigelegele kwa sababu ya mtumishi wake. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Karibu sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Muko salama? Nafurahia sana kukuwa mahali hapa tena, kukuwa kwa nyumba ya Mungu. Daudi akasema kwamba nilifurahia sana nilipoambiwa twende kwa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So leo niko na furaha katika moyo wangu ya kwamba tena Mungu amenipea nafasi ya kuweza kuingia katika hekalu yake, mahali ambapo kuna uponyaji. Uponyaji si ya mwili peke yake, ni ya kiroho pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ndio mponyaji wa roho na kila kitu. Haleluya. So wacha tuombe ndio tuweze kusoma. Baba, tunasema ni asante kwa nafasi nyingine ambayo umetupatia Jehova. Na kushukuru Bwana, tunapoendelea Baba na service, tunaomba mkono wako kuwe pamoja nasi tena. Napo Baba kwenda kunena neno lako, Mungu naomba nikuwe tu chombo, we mwenyewe utangulie mbele katika jina la Yesu. Baba, fungua masikio ya watoto wako, fungua macho yao ya ndani katika jina la Yesu. Tunapojifunza Baba, tujifunze kupitia neno lako. Na katika jina la Yesu Kristo Baba tuomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Most of the time huwa tunajifunza mambo ambayo yaliyofanyikia wale waliotutangulia. Hallelujah. Because kama hawangetangulia, I think kuwa na kitu ya kujifunza. Lakini juu walitutangulia na tunajua ni nini Mungu ameweza kutupatia neema ya kupitia kwa maandiko na kuelewa nini ambayo walipitia, nini walifanya ndio Mungu akaweza kusimamisha. Wale walioanguka walifanya nini ndio wakaanguka? Wale waliendelea kusimama mpaka safari ikafika mwisho walifanya nini ndio Mungu akaweza kusimama nao? Bwana Yesu asifiwe sana. Tutajifunza kwa kitabu ya 1 Samuel chapter 1 from verse 1. Ni kitabu ambacho kila mtu anajua. Sitaingia ndani sana because muda pia, the time is not again, the time is against us. Hallelujah. Kwa muda kidogo tu, 1 Samuel chapter 1 from verse 1 speaks about jamaa moja ambaye alikuwa anaitwa Elikana. Bwana asifiwe sana. Huyo jamaa alikuwa na wanawake wawili, mmoja ni Hana na mwingine ni Penina. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ile kitu tu nilikuwa nataka kuongelea ni kupersist unapokuwa katika hali fulani. Bwana asifiwe sana. Persist into prayers. Bwana asifiwe sana. Ani shikilia mpaka mwisho. Shikilia mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Persist kwa maombi. So maandiko yanasema kwamba huyu Hana, Mungu alikuwa amefunga uzao wake. Haleluya. Penina alikuwa anazaa, lakini watu wameelekea bwana mmoja. Ikafika mahali Penina akaanza kummock pale Hana, akimwambia wewe ni mwanamke ambaye uko useless sana. Hana hakushindana na Penina kurudisha maneno. Hakushindana na Penina kumtusi. Hakushindana na Penina kusema ha, mbona unanitusi? Lakini mwanamke amenifunza kitu moja. Alisema ya kwamba ninajua ni nani ambaye amefunga uzao wangu. Bwana asifiwe sana. Ninajua ni nani ambaye amefunga uzao wangu. Hata kama utanitusi, mimi nitaendelea kumlilia Bwana. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema huyu mwanamke hata kanisani alipofika kanisani anaomba, analilia Mungu. Juu sauti yake haikukuwa inatoka, hakuna mtu alikuwa anasikia. Eli akaketi pale akasema, wewe mwanamke utaacha kukunywa pombe lini? Bwana asifiwe sana. Hadi akaitwa mlevi. Haleluya. Mwanamke akasema hapana, mimi sio mlevi, hata sikunywi pombe, lakini ile kilio niko nayo, ninamlilia Mungu aniondolee. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana yake akakuja akamwambia Hana, unajua mimi sina watoto 10 kwako, Mbona unalia? Mbona unakataa kukula? Kuna situation inafika hata chakula sio kitu kwako. Bwana asifiwe sana. Kinywaji sio kitu kwako. Hata mtu anakuja na kupea advice. Yes, ni vizuri, hata kuencourage vizuri sana. Lakini wewe ndio umevaa hiyo kiatu, kuna mahali inakufinya. Bwana asifiwe sana. Huyu ungekuwa msichana tuseme wa saizi, ameambiwa na bwana yake amemwambia, wewe usijali hata kama uzai, mimi niko pamoja na wewe. Unajua mtu mwingine angerelax akisema, si bora bwana wangu amesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hii haikutosheka kwa Ana. Ana akasema ni sawa, wewe Bwana umeniambia usijali, but mimi najali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nafaa kulia paka Mungu ajibu maombi. Hallelujah. I have to insist and persist. Hallelujah. Paka nione mkono wa Mungu. Yes, ni sawa, wewe ni bwana yangu, hauna pressure na mimi. Lakini kuna mtu ananipea pressure pale, Penina ananipea pressure. Nitareduce maombi juu kuna Bwana ameniambia niko sawa. Hapana. Nitaendelea kuomba paka Mungu ajibu maombi. Ndio maana nasema asubuhi ya leo, unapokuwa uko na kitu ambao naombea, kaa kama mwenzetu Hana. Haleluya. Hata kama utakuja kuambia ni sawa, hii situation usijali. Hapana, omba paka hii situation ikaondoke. Haleluya. Ni sawa mtu atakuingaza na kucha nguvu, ukuta nguvu ni sawa. Lakini umepata. Umepata. Kama umepata ni sawa. Lakini kama hujapata, kaa kama Ana. Haleluya. Usishinde kurudisha maneno mengi. Maneno yako ile nguvu ungetumia kurudisha. Piga magoti chini. Ambia Mungu, najua ndio jibu langu. Haleluya. Vitu vinaweza kaa ngumu. Yes, ni sawa, Ana vilikaa ngumu sana. Lakini akasema ya kwamba ninajua ni nani amefunga. Ninajua yule mwenye amefunga ndiye ako na kifunguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka ikafika mahali Ana akasema no, nafaa kutoa, nafaa kukuja na agreement na Mungu. Nimwambie ukinipea tu kijana mmoja peke yake, hata sitanyoa nywele kwa kichwa yake. Inafika mahali unaambia Mungu hata kama ni nini, wacha tu nikubaliane na wewe. Ni nini unataka nikupatie ndio ukaweza kusuluhisha problem yangu. Bwana asifiwe sana. So nataka asubuhi ya leo kuambia tu ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Kuna vitu ambazo Mungu anaweza sababisha mwenyewe vifanyike kwa maisha yako. Lakini juu sasa mwenye ako kando yako hata kuelewa. Bwana asifiwe sana. Penina hakuelewa Hana. Bwana asifiwe sana. Lakini maandiko yanasema Mungu alikuwa amefunga uzao wake. Si hata alizaliwa akiwa tasa. Mungu alijua Hana anazaa. Lakini Mungu anakufungia kitu na sababu. Kama hangefunga anaombe mpaka Mungu ajibu maombi yake. Sisi leo tungejifunza kwa nani? Wakati unapokuwa in experience challenge in your life, ungelose hope haraka. Lakini huyu mwanamke akasema no, nitaomba mpaka Mungu ajibu maombi. Na maandiko yanatuelezea Mungu alijibu maombi yake. Mwisho Mungu alijibu maombi baada ya kutusiwa, kuitwa mlevi, baada ya kuliziwa amechanganyikiwa. Bwana asifiwe sana. Because inafika situation mahali binadamu unaweza onekana umechanganyikiwa. Hallelujah. But ile kiatu yenye umevaa ni wewe na Mungu wako ndio anajua. So the only thing is you to persist. Hallelujah. Persist, omba, usilose hope. Waliotutangulia waliomba, Mungu akapatikana na akaonekana katika maishani mwao. Bwana asifiwe sana. Ya, asanteni sana. Na washukuru sana kukuwa hapa siku ya leo na mimi pia kukuwa hapa na kushare neno. Thank you Jesus.